Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady ameweza kuzungumzia uwezo na kipaji alichonacho Rayvanny na kusema kwamba hapati ile promo ambayo anaitaka, yani inatakiwa, au sio? Na inaashiria kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Rayvanny, au sio, ni msanii mzuri na mwenye kipaji, lakini hapewi promo kama ambayo anapewa Zuchu. Sasa basi ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zuchu nani Zari amtaki Zuchu pale Wasafi. Kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ni pengine labda kwa namna moja ama nyingine ni kama wanataka pengine kuzungumza mambo yao, au sio, na kusema kwamba hapewi promo kama Zuchu. Sasa kitu hichi kidogo kinaonekana kabisa kwamba kwa changanya wengi na kusema kwamba inakuwaje, au sio, inakuwaje Zari anasema kwamba huyu bwana mdogo Rayvanny apewe promo, au sio? Tunaona Zuchu ni msanii mpya pale Wasafi na ameweza kupewa promo kubwa sana na Diamond, na tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona alikuwa anajaribu kumsupport kuwa mkubwa, lakini sasa anasema kwamba Rayvanny ni kama amesahaulika hivi. Sasa zile zenye mapazia, yani kwamba kuna tetesi ambazo inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kama Rayvanny anataka kujiondoa pale Wasafi. Anataka kujiondoa pale Wasafi kwa sababu anataka kujitegemea na kuwa na record label yake. Of course ana record label yake ya Next Level Music, na tunaona ana msanii kama Mac Voice wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tunaona Zari anasema kwamba Rayvanny anatakiwa awe na promo. Sasa haijajulikana inakuwaje. Je, ni kwa pengine ni chuki binafsi kwa Zuchu au ndo hivyo anataka amsaidie Rayvanny? Kweli waga na play sana ngoma za Rayvanny. Weka maoni yako hapo chini, tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.